Haleluya. Nataka niseme kitu watumishi wa Mungu kwamba
I want to say something to the people of God that
ni muhimu sana kuzingatia fundisho.
very crucial to
Fundisho ndilo ambalo linatubadilisha
the teachings which changes us
tuweze kuwa kile ambacho tunatakiwa kuwa.
so as to become what you're supposed to be.
Tusipobadilika hakutakuwa na maana ya kuwa na maisha ya wokovu.
If we don't change, to
Wokovu ni mabadiliko
be holiness, to be salvated.
ya kuwa kile ambacho Mungu alitaka uwe, na hiyo ndio ibada halisi.
Salvation is of becoming what God wanted. That is a good session.
Tusipobadilika hatutakuwa tofauti na watu wa dini ya kawaida.
If we don't change, we cannot be different from the people of religion.
Utakuja kanisani kama wajibu
Come to church as a responsibility,
kwamba umeingia umetoka,
just you enter the church and get out of the church, but you don't understand anything.
lakini hujaelewa chochote. Na sisi tunataka tujifunze habari ya Mungu, tumuelewe, tumjue, lakini pia tuone udhihirisho wake kwenye maisha yetu.
And I want to learn about God and understand and know Him, but also see His revelation in our lives.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anapojidhihirisha kwetu
When God reveals Himself to us
kwenye maisha yetu,
in our lives,
kuna kitu anatengeneza ndani yako cha tofauti.
there's something which is created inside you which is different.
Kuna mahali ulikuwa umekwama akakukwamua, imani yako inaongezeka.
There are place where you stumble and he takes you out, your faith continues to rise.
Ndoa yako ilikuwa ni mbaya, imekuwa njema,
Your marriage become tough, but now it's good.
unamtukuza Mungu.
You praise God.
Kwa nini? Kwa sababu Yesu ameingia, umeamua kujifunza habari zake, amekubadilisha.
You have decided to learn about Jesus, and He's changed
Umekuwa yule unayetakiwa kuwa kwa ajili ya ufalme wake.
what you're supposed to be for His kingdom.
Kwa hiyo swala la ibada sio kuingia na kutoka.
The issue of session, not entering and getting out.
Swala la ibada sio sifa ya kuwa Mkristo.
The issue of session is not the praise of becoming Christian.
Ni zaidi ya hapo.
It's more than that.
Haleluya. Sio kwa nini nimetangulia na maneno haya.
I don't know why I spoke these words.
Leo tutajifunza kipengele.
Today we learn about
Kuna vitu tunatakiwa vielewe kwa uzuri na kwa undani.
there are things which you are supposed to understand them deeply.
Na Mungu anatakiwa uelewe hivyo.
And God wants you to know that.
Ina kichwa kinasema hivi, kwa sababu kule nyuma tulijifunza kwamba wewe ni mwanafunzi
The topic says that previously we learned that you are a student and not a Christian.
na wala si Mkristo. Mkristo ni nani basi kama wewe sio Mkristo?
Who is Christian? If you're not a Christian.
Maana wengi wanajisifia kwamba mimi ni Mkristo bwana.
People say that I am a Christian.
Lakini inawezekana unajisifia kitu ambacho huelewi.
Praise yourself that you're a Christian, but you don't
Unajisifia kitu ambacho wewe kwa sababu unasema kwamba mimi ni Mkristo kwa sababu wewe unajua kwamba Ukristo ni dini.
You say that I am a Christian because you know Christianity is a religion.
Lakini Ukristo sio dini.
But Christianity is not a religion.
Haleluya. Hata ukiulizwa dini yako nani, unasema mimi ni Mkristo.
Because what is your religion? You say I'm a Christian.
Uko sahihi.
You're right.
Lakini Ukristo sio dini.
But Christianity is not.
Unatakiwa uelewe hiki kitu kinaitwa Ukristo maana yake nini.
You need to understand about Christianity.
Naomba ufungue na mimi kitabu cha Matendo ya Mitume
Open the book of Acts,
sura ile ya 11
chapter 11,
na mstari ule wa 26.
verse 26.
Kristo ni nani basi?
Who is a Christian?
Mstari wa 26 Biblia inasema, Matendo 11 mstari wa 26.
Acts chapter 11, verse 26.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Narudia tena.
I repeat.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
And when
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
were called Christians.
Haleluya. Kuna kitu nataka kikae ndani ya moyo wako kila wakati,
There's something that I want to say,
ya kwamba wokovu sio dini.
that salvation is not a religion.
Ila usipokuwa makini unaweza ukaufanya kuwa dini.
But when you're not careful, you can make it to become a religion.
Na unaweza ukaufanya Ukristo wako kuwa dini kwa sababu ya mazoea ya maisha ya kawaida,
You can make your Christianity become a religion because how you get used to your normal life.
kwa sababu ya mazoea ya dhambi.
Because the usefulness of sins.
Ndio maana siku moja nikakwambia, ukishaona unafanya jambo mtu uliokoka,
When you see that you do something with someone who is
alafu usikii tena kuhukumiwa, unafanya kosa, usikii kuhukumiwa tena ndani yako, maana dhamiri yako imekufa.
you hear judgment inside you, you do a mistake. You hear judgment inside your heart. This means that
Haleluya. Mtu aliyeokoka
someone is salvated.
dhamiri yake inatakiwa kuwa hai. Anapokosea
His consciousness needs to be.
asikie kwamba nimekosea na atengeneze, kwa sababu Roho Mtakatifu anaenda kukaa kwenye dhamiri yako, mahali ambapo unajua jema na baya,
When he made a mistake, he needs to understand. Because Holy Spirit stays inside your consciousness, where you know good and bad.
kwa sababu yeye ndiye anayetuhakikishia kwa habari ya dhambi, haki na hukumu.
He is the one which proves us, make us assure us about judgment and sins.
Anaenda kukaa kwenye ile dhamiri. Kwa hiyo inapofika mahali unakosea, ili ujulikane kwamba uko online kiroho,
When I reach a point that a mistake, so as to know that you're online and spiritual,
lazima usikie kuhukumiwa ndani ya kwamba unachokifanya sio sahihi, ili uweze kufanya toba au ufanye matengenezo, urudi tena online katika ulimwengu wa roho.
you need to hear judgment inside that what you do is not right. So as to repent, or to pray, so as to become online again in spiritual.
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu katika eneo lolote.
That is the work of Holy Spirit. Any sector.
Ndio maana ukiamua kutembea na Roho Mtakatifu,
That's why when you decide to work with the Holy Spirit,
kaamua dhamiri yako kuiachilia kwa Roho Mtakatifu,
you need to release your consciousness to the Holy Spirit.
maana yake ni kwamba uhitaji mchungaji kuwa karibu na wewe kukuambia hii ni dhambi au sio dhambi,
You don't need the priest to tell you that this is a sin or not.
ile ni kosa au sio kosa.
Mistake or not a mistake.
Kwa nini already? Kwa sababu unatembea naye na yeye ndiye anayekuongoza.
Why? Because
Ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu, kuhakikisha kila wakati wewe uko hai kiroho, na huko ndiko kukesha kwenyewe ambako Biblia inasema kesheni.
and he's the one who leads you. That's the work of the Holy Spirit. To show that every moment you are good. That is what's called safe.
Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kukesha.
Holy Spirit is the one which leads us.
Lakini tukatembea kama watu wa dini,
But we walk as the people of religion, and your consciousness is dead.
dhamiri yako ikafa. Unapokuwa unakosea hakuna hukumu yoyote,
When there's no any judgment.
usikii mashtaka yoyote, basi una tofauti na mtu wa dini ya kawaida, kwa sababu mtu wa dini hasikii tena kushtakiwa.
You don't hear any judgment. You're not different from the person of religion doesn't hear to be judged.
Kwa nini? Kwa sababu dhamiri yake ilishakufa na hawezi kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Why? Because his consciousness is dead. You cannot listen to the Holy Spirit.
Lakini mtu ambaye ameokoka, amempa Yesu maisha, lazima hiki kitu ukielewe.
But one who is salvated was given Jesus' life. You just need to understand it very well.
Wewe sio mtu wa kawaida.
You're not a normal person.
Haleluya.
Hallelujah.
Inapofika mahali dhamiri yako imekufa,
When you reach a point your consciousness is dead.
usikii tena kushtakiwa kwa jambo lolote unalolifanya kwenye makosa, unahitaji msaada wa Mungu.
Any judgment you see, you need the help of the
Hapa tunasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume.
in the book of Acts.
Ukisoma kule mistari kule juu utaelewa ilipotokea dhiki Yerusalemu,
When you read the previous verses, when happened war in Jerusalem,
watu walitawanyika wakati akina Stefano wameuawa.
people when Stephen was killed,
Kwa kanisa lilitawanyika,
the church scattered.
na baada ya kutawanyika wengine wakaenda
After others were
eneo linaloitwa Antiokia.
let's go back to
Nafikiri inaweza kuwa ni Uturuki kwa sasa.
can be Turkey.
Haleluya. Haleluya. Walipotawanyika pamoja na dhiki ile, hawakunyamaza.
When they were scattered, they did not
Kwa walipofika kule walienda kushuhudia habari za Yesu. Walitawanyika, lakini katika utawanyiko wao hawakuacha kushuhudia habari za Yesu.
they were scattered. And they were scattered. Witness the
Kwa hiyo walipofika Antiokia,
when they reached Antioch,
katika kueneza Injili, Biblia iko wazi inasema watu wengi waliokolewa, wanafunzi.
in The Bible says many people were saved.
Biblia inasema wanafunzi wengi wakapatikana.
The disciples,
Maanake watu waliookoka
the people who were saved,
wakapatikana wengi ambao waliitwa wanafunzi.
who were called the disciples.
Sasa kuna mtu mmoja anaitwa Barnaba.
There was someone called
Katika ile dhiki, Barnaba akawa mmoja wa watu ambaye ameenda Antiokia.
Barnaba, the people who went to
Lakini alipofika Antiokia akamtafuta mtu anaitwa Paulo, yuko wapi?
someone called Paul. Where is Paul?
Ndio maana Biblia inasema alienda mpaka sehemu anaitwa Tarso, ambako Paulo ndio ilikuwa chanzo chake.
To the origin of Paul.
Haleluya. Na alipompata Paulo, Biblia inatuambia wakakaa kule Antiokia kwa mwaka mzima
The Bible says, sat in Antiochia for 1 year,
wakiwafundisha wanafunzi,
while they were teaching the disciples
watu walioamua kumpa Yesu maisha yao.
who decided to give Jesus their lives.
Mwaka mzima wanafundishwa.
The whole year they were
Sasa ndio hapo neno la Ukristo linatokea.
the word of Christianity rise.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kwa nini neno la Ukristo linatokea?
But why the word Christianity rise?
Ili neno la Kristo waliitwa na watu,
This Christianity were called by the people.
hawakujiita wao, lakini wao wana majina makuu mawili, wanafunzi na kanisa la Mungu.
They did not call themselves, but they were the disciples and the church of God.
Wewe ni kanisa.
You are the church.
Sema mimi ni kanisa.
Say, I am the church.
Mimi ni kanisa, ni mwili wa Kristo, lakini pia ni mwanafunzi, mwanafunzi wa Kristo.
Say, I am the church. I'm the body of Christ. And also I'm a disciple. A disciple of Christ.
Hiyo ndio sifa yako.
That is your characteristic.
Wewe, huo ndio uhalisia wako.
That is your reality.
Unapokuja unaitwa Mkristo.
You're called Christianity.
Mkristo ni sifa ya tabia zako kubadilika ambazo zinaonyesha kufanana na Kristo.
Christianity of your behavior, which reveals resemblance with Christ.
Haleluya. Kwa sababu hawa watu waliitwa Wakristo na watu wa nje, hawakujiita wao,
Because these people are called Christians. They did not call themselves Christians.
waliitwa na watu.
They are called
Na waliitwa na watu kwa sababu walipowaona mabadiliko yao, tabia zao, mwenendo wao, wasema hawa watu wanafanana na Kristo.
by the people because when they saw them, their changes, their behaviors, these people resemble Christ.
Kwa hiyo hawa ni Wakristo hawa.
These are Christians.
Maanake Wakristo ni watu wanaofanana na Kristo
Other people which resemble Christ.
kitabia,
Behaviors,
kimwenendo.
their doings.
Kwa unaposema unaitwa Mkristo, sifa yako unatakiwa iwe hiyo.
When you say that I'm a Christian, be that one.
Kwa hiyo Ukristo sio dini. Kwa hiyo hata siku moja usije ukasifia kwamba mimi ni Mkristo ukasema kwamba ni dini.
Christianity is not Christianity, that is a religion.
Yaani unaposema mimi ni Mkristo, maana yake ni kwamba ufanane na Kristo.
That I'm a Christian, resemble Christ.
Lakini kama una sifa ya kufanana na Kristo,
When you have no any quality to resemble Christ,
sifa yako inakuwa haikamiliki kuitwa Mkristo hata kama una jina la kuwa Mkristo.
quality does not complete to become a Christian even if you have
Ndivyo Biblia inavyomaanisha.
That's what the Bible means.
Kwa sababu kama Mkristo anafanya tabia za kipagani,
When a Christian does the things of God, but he has a name of
lakini ana jina la kuwa Mkristo, huyo mtu utamuhitaji? Hana sifa ya kuitwa Mkristo kwa sababu anafanya mambo ya kipagani.
he has no any quality to be called because he does things of pagans.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nataka mtoto wa neno la neema uelewe ya kwamba wewe unapoitwa Mkristo
One the Son of Grace Ministry to understand when you are called a Christian,
ni kwa sababu una tabia za kufanana na Kristo.
because you have the quality to resemble Christ.
Na ndio maana unapokuja kanisani, jitahidi kusikia fundisho namba moja.
When you come to church, struggle to hear teachings. That's the first one.
Namba mbili, jitahidi kubadilika.
You need to try to change. When you do not change,
Usipobadilika, huna tofauti na mtu wa dini ambaye anaitwa Mkristo lakini ndani yake amekufa.
you have no any difference in the person who is called a Christian, but inside he is dead.
Kwa una sifa ya kuitwa Mkristo lakini ndani yako umekufa.
You have the quality to become a Christian, but you are dead.
Kwani kwa sababu huna tofauti na mpagani.
You have no any difference
Kama kwa mganga wa kienyeji unaenda, kama ni rushwa unatumbua, kama ni wake zaidi ya mmoja unao, yaani mambo yote yale, disco unaenda unaitwa Mkristo.
with the witch doctor, you just do corruption. You have many wives. Going discos, you go.
Yaani ndio ilivyo.
That's how it starts.
Ukiwekwa mahali kuhudumia jamii, Hauhudumii jamii, una ubinafsi ndani yako kwamba ni wewe, ni wewe.
To You do not save you have. That is only you.
Uhitaji kuwa na sifa ya kuwa Mkristo.
The quality to become a Christian.
Kristo ni mtu ambaye amebeba tabia za Kristo, ambaye kwa sababu Yesu amekuja kutuhudumia.
Christian is the person who has the behavior of Christ. Because Jesus came to save us.
Yesu hakuja kuhudumiwa.
Jesus saved.
Yesu amekuja kutuhudumia.
He came to save us.
Na kama amekuja kutuhudumia, na sisi tunatakiwa tubebe tabia ile ile.
To save us. We need to pick up that behavior.
Unapokuwa mahali,
Wherever you are,
ile tabia ya Kristo ya kuwahudumia watu na kuwahurumia inatakiwa iweze kuwa ndani yako.
saving others and it is inside you.
Lakini ndivyo tunavyofanya.
That's how we do.
Nasema mimi ni Mkristo, dini yangu mimi ni Mkristo.
But I'm a Christian. Religion, I'm a Christian.
Uko sahihi, lakini tabia zako hazimfunui Kristo.
You're right. And your behavior do not reveal Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hao watu
These people,
akina Barnaba na akina Paulo walikaa chini na watu wanaoitwa wanafunzi,
Barnabas and Paul, they sat down with the people called
wakaanza kufundishwa,
they started to be taught.
watu ambao wanaitwa ni kanisa la Mungu.
Those who are called the Church of God.
Na walifundishwa nini? Walikuwa wanafundishwa neno la Kristo
They were taught the word of Jesus.
ambalo linaweza likawafanya kuwa wafuasi wa Kristo, wakafanana na Kristo,
Make them to become the Christ and to resemble with Christ.
ili watende sawasawa na Yesu ambavyo angeweza kutenda.
At the way would have done.
Haleluya. Nataka uelewe jambo hili.
I want to understand this.
Wewe unapokuwa mwanafunzi, unapoitwa kanisa, unapoitwa Mkristo, maanake unamwakilisha Yesu kama alivyo.
When you become a disciple, when you call the church, when you call the Christian, you're ambassador of Jesus.
Haleluya. Yaani unamwakilisha Yesu kama alivyo.
Stay.
Na ndio maana Yesu ametupa mamlaka.
That's why Jesus gave us the authority.
Ametupa mamlaka.
His authorities.
Ni sawa na yeye angekuwa hapa akasema kwa sababu mimi ninaondoka, ninatengeneza watu watakaofanana na mimi, kwa hiyo ninawapa mamlaka.
We are here because I'm leaving. People resemble with me. That's why I give them the authorities.
Chochote utakachofunga duniani na mbinguni kinafungwa.
Whatever closed in the world and the heaven is closed.
Chochote utakachosema kwa kinywa chako kinakuwa.
Whatever say with your mouth, it becomes.
Kwa nini? Kwa sababu ule uhalisia wa Yesu ameshauweka ndani yako.
What? Because inside you.
Hicho ndicho ambacho Biblia inamaanisha.
What the Bible means.
Ukiwa mahali uweze kubadilisha hali ya hewa iliyokuwa mbaya na iweze kuwa njema.
When you're in a place, to be able to change to become good.
Watu waone haya kuzungumza mambo mabaya ukiwa karibu. Sasa wanasema huyu mtu hafanani na sisi.
Say that this
Wanapata hofu kuzungumza mabaya, wanapata hofu kufanya vibaya, kwa sababu wanakuelewa tabia zako zilivyo.
to have fear and your fear to the do you they understand your behaviors.
Hujawahi kukaa mahali
You have never seen a place
watu wakashindwa kuzungumza vibaya kwa sababu upo.
they do not speak bad things because you are there.
Haijawahi watokea. Wanasema usizungumze mambo hayo, huyu bwana
Don't speak this. This person does not.
hapendezwi na mambo hayo.
It's not
Kwa tabia zako zilivyo zinawashawishi watu wengine kufunga hata vinywa kwa habari ya kuzungumza vibaya, kwa sababu wewe huna tabia za kuzungumza mabaya siku zote.
your
Ndani yako unazungumza mema.
good.
Kwa wanaona haya kuzungumza mabaya,
The feel shame to speak bad things.
wanashindwa hata kutukana ukiwa karibu na wewe.
Insult others when they are near you.
Kwa nini? Kwa sababu ya sifa ulionayo wanayoiona.
Which you have, which they see.
Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa?
How many understand?
Kwa hicho ndicho ambacho Bible inamaanisha.
What the Bible means.
Ndio maana hata unapokuja kanisani kwenye hema hili,
Even in this,
kwa sababu wewe ndio kanisa, wewe ndio mwili wa Kristo,
because you are the church, because you are the body of Christ,
wewe ndio nyumba ya Mungu.
you are the
Tunapokuja kwenye hema la kukutania, ili hema halina sifa yote kama wewe una sifa mbele za Mungu.
This temple you don't have a quality.
Wewe kuwa na sifa mbele za Mungu ndio hema linapata heshima.
Grace
Lakini jengo halina heshima, wewe ndio jengo halisi.
the building does not get any respect if you
Hallelujah. Lazima ufahamu hilo.
need to understand
Ili hema litapata sifa mbele za Mungu kwa sababu yako wewe. Kwa sababu wewe ni halisi mbele za Mungu. Umekuwa kile ambacho Mungu anataka uwe. My Lord, my Jesus. Hutakiwi kuingia kanisani kwa mazoea hata siku moja. Ndio maana unapokuja kwenye hema la kukutania,
the temple,
ukiamua kujimwaga mbele za Mungu, unajimwaga wewe.
you are the one
Hauji kwa ajili ya mtu mwingine. Unapokuja kanisani unakuja wewe.
come become you.
Yaani unajua kwamba naenda mimi na mimi ndio nimeibeba ibada halisi.
Carry
Kwa hiyo unajitambua wewe.
because you
Usiongee habari za mtu mwingine kwa sababu humjui moyo wake.
of others people because you don't
Lazima siku zote uongee habari zako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunapokutana hapa, kila mtu ambaye anajitambua, kule kujitambua kwetu kunaleta mlipuko wa Roho Mtakatifu katikati yetu, na uwepo wa Mungu unakuwa mkubwa katikati yetu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja amejitambua. Sasa kama watajitambua wachache na wengine hawajitambui, inakuwa ni ngumu sana.
I don't understand
Hatuwezi kuona ule udhihirisho wa Mungu ambao angetamani tuuone.
God among us.
Kwa sababu ukishaona mahali ambapo hakuna mfumuko mkubwa wa Roho Mtakatifu, tatizo sio Roho Mtakatifu, tatizo ni wale wanaoabudu na kiwango ambacho wanamuelewa Mungu na jinsi ambavyo wanatembea na Mungu, walivyompa Mungu nafasi kwenye mioyo yao, ndivyo Mungu atakapojidhihirisha kwenye maisha yao.
That's how God delivers.
Ndio maana swala la maisha ya wokovu sio la kundi.
The
Tunakuwa kundi tunapokutana, lakini swala la maisha ya wokovu ni swala la ishu ya mtu binafsi. Tunapokutana hapa kama kundi, tunakutana kwa sababu tunajua kila mmoja amebeba ibada na anamuelewa Mungu kibinafsi. Sasa inapofika mahala ambapo kuna wachache wanaomuelewa Mungu kibinafsi na wengine bado wanaenda kwa mazoea, inakuwa tabu sana. Hatuwezi kuona udhihirisho wa Mungu unaotakiwa.
see the revelation which is supposed to
Haleluya. Namba 2 inasema ili ufanane na Kristo ya kupasa ufanye nini? Ili ufanane na Kristo ya kupasa ufanye nini?
what you supposed to do.
Naomba ufungue kile kitabu cha Yohana.
In the book of John,
Na mimi nafungua kabisa. Yohana sura ile ya 15.
John chapter 15,
Tusome ule mstari wa 7
verse 7.
nafikiri na wa 8.
Yohana 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa.
Naomba urudie tena.
Bible inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa.
Haleluya. Bible inasema ninyi mkikaa ndani yangu, akaweka koma, ni kipengele hicho.
Bible says, verse 11,
Anasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu, hicho ni kipengele.
and my words abide in you.
Ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Ask anything you want, will you be unto you.
Ombeni mtakalo lote
Ask anything.
nanyi mtatendewa. Kwa kuna procedure. Procedure ya kujibiwa maombi yako.
Kuna tofauti There's a difference between
Kuna tofauti ya kuombewa na kuomba mwenyewe Mungu akajifunua kwako.
and praying yourself so that you when you want that,
Sasa ukitaka hilo, pointi namba 1 anasema ninyi mkikaa ndani,
when you say,
Sema kukaa ndani yangu.
When you abide inside me.
Kukaa ndani yangu.
When you abide inside me.
Pointi namba 1 ni kumpa Yesu maisha.
Is giving Jesus his
Na sio kumpa Yesu maisha mguu pande. Kwa sababu kuna watu wanasema wameokoka lakini bado wako njia panda.
says that salvated, but they're still in the
Hawajaamua ile kujitoa 100%.
they did not,
Bado wanashika huku, bado wanashika huku.
they're in and out.
Sasa anasema ninyi mkikaa ndani yangu, maana yake ni kwamba ukae ndani ya Kristo, mpe Yesu maisha.
It means that I'm giving Jesus your life.
Ninyi mkikaa ndani yangu.
When you abide in me.
Namba 2 akasema na maneno yangu yakikaa ndani yenu.
Second say, and my words abide in you.
Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza ndio imeeleza vizuri.
English Bible.
Anapozungumza habari ya neno kukaa ndani yako,
The word to abide inside you.
neno la Mungu kukaa ndani yako,
The word of God abide in you.
sio kitu ambacho unakifanya mara moja, ni maisha.
What you do it only once for your lifetime.
Yaani Biblia inaposema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, Biblia inasema ombeni.
And the Bible says, ask.
Anamaanisha nini?
What does it mean?
Kwa hiyo kuwa ndani ya Kristo ni hatua moja.
Being inside of Christ is that's one step.
Hiyo ni hatua. Umempa Yesu maisha, uko ndani yake.
You have given Jesus, you are in Him.
Sawa, hakuna shida.
There's no any problem.
Lakini kinachofuata,
But what follows?
lazima neno lake liweze kuwa endelevu kwenye maisha yako. Sio kitu ambacho unasoma Bible alafu unakutana nayo mwezi ujao kwa sababu uko busy.
Not just next month because you're busy.
Kwa sababu kuna watu ambao wanasoma Bible wakiwa kanisani,
When they're in the church.
hawana muda mwingine wa kusoma.
You have any time to
Sasa Yesu anatuambia pointi namba 1, Yesu kuwa ndani yangu.
Jesus to abide in you.
Kwa hiyo unaweza ukawa ndani ya Kristo lakini neno la Kristo haliko ndani yako.
The word of Christ is not inside you.
Kuna kitu ambacho hutapata ukamilifu wake.
There are things that you will not get complete.
Huwezi kuomba, utaomba nini?
You cannot pray. What will you pray?
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtatendewa.
When you abide in me, my words in you, everything that shall be done to you.
Ombeni lolote nanyi mta.
Pray and shall be done for you.
Ingelikuwa tunaenda namna yetu, tungekuwa na shuhuda kila Jumapili,
We would have gone this way, we would have
au tungekuwa na shuhuda kila mwezi, au unless kama mnatuficha. Ukasema nilimuomba Mungu 1 2 3 akanijibu, 1 2 3 akanijibu.
Jesus is better pray this
Ukiona maombi hayajajibiwa, sio kwamba Mungu amekataa kujibu.
Not that Jesus,
Procedure zako za kumwendea hazijakaa sawa.
your procedure to go to him are not right.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna namna ambavyo hujafuata utaratibu au kanuni.
The way you not follow
Biblia imekaa kikanuni.
Bible is
Ukiacha kanuni moja, kuna vitu haviwezi kukamilika.
one principle,
Lakini utashangaa unamlaumu Mungu.
but just be blaming.
Tunatakiwa tujifunze kanuni.
We need to understand the principles.
Hicho tunatakiwa tujitahidi kuishi kikanuni.
That is what you are supposed to live according to the principles.
Neno la Kristo linapokaa ndani yetu,
When it says inside us,
sijui nisemeje.
what should I say?
Biblia inachomaanisha ni kwamba unapompa Yesu maisha ukaokoka, amekupa wokovu.
And just salvated us.
Huo ndio wokovu wenyewe.
That's salvation.
Hiyo ni point namba 1.
That's the first.
Namba 2, anategemea sasa neno lake likae ndani yako.
Second point is what his word is about.
Kazi ya neno ni nini?
What is the work of?
Kazi ya neno ni kukubadilisha.
The work of word is changing you,
Kazi ya neno la Mungu ni kukutengeneza.
is to create you.
uweze kuwa na sifa ile ya wewe kukaa ndani ya Kristo.
So as to have qualities you to abide in Christ.
Kwa sababu Yesu anachokitaka ni kukubadilisha wewe kuwa yeye.
What Jesus wants you to become Him.
Atakubadilishaje?
How
Lazima kwanza ukae ndani yake.
that you abide in Him.
Lakini la pili, neno lake likae ndani yako.
His word to abide in you.
Na ndio maana kwa mtu aliyeokoka
That's why a person who celebrated.
kusoma neno la Mungu ni lazima.
The word of God is must.
Kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kukutengenezea tabia za Kristo ndani yako, tabia za Mungu ndani yako.
The word of God is to create the behaviors of God.
Na ndio maana huwezi kubadilika leo.
Because you're not,
Ukiokoka leo huwezi kubadilika leo.
if you celebrate today, you're going to change today.
Kubadilika ni mchakato.
Changes is a process.
Lakini pia huo mchakato inategemea umempa Mungu nafasi ya namna gani kwenye akili.
Change
Kwa sababu mabadiliko ni mfumo wa moyo wako kubadilika,
is a system of
ambako ndani yake unakaa akili, unakaa fikra,
inside you say the brain and
unakaa ufahamu, unakaa kuelewa.
mindset and understanding.
Hicho ndicho kinachobadilishwa.
That's what is changed.
Unakuwa na maarifa ya Mungu ndani yako.
You have knowledge of God inside you.
Unakuwa na mtazamo wa kimungu ndani yako.
You have the looking of God inside you.
Hata maneno yako yanabadilika.
Even your word changes.
Yaani katika ile eneo Mungu atusaidie sana, kwa sababu mazingira yanatuchanganya kiasi kwamba tunajikuta tunaongelea habari ya mazingira.
To help us come. Environment confuses us until we speak about environment.
Haleluya. Kwa sababu mazingira yana kawaida yazungumza na ufahamu wa mtu na akili ya mtu.
Environment speaks with the mindset of someone.
Na yakizidi sana utakuta unayasema tena.
When it's
Na ndio udhaifu ambao tunakutana nao.
find yourself saying them again.
Lakini kwa mujibu wa Bible,
According to the Bible,
kuna mtu mmoja alikuwa anazungumza kitu.
person was speaking.
Kuna tofauti ya kusoma Biblia kama vile unasoma tu gazeti.
Difference of reading your Bible as a magazine.
Lakini kuna tofauti ya kusoma neno la Mungu ukalitafakari, ukalinyambua.
The Word of God and understand.
Wewe mwenyewe kwenye ufahamu wako unalitafakari kwenye akili, unalitafakari kwenye ufahamu, kwenye hisia zako linakaa, unalipa nafasi ya kutafakari.
You don't think about you think in the mindset. You give it a chance, say your feelings.
Unapolipa nafasi ya kutafakari ndani ya moyo wako kwa muda mrefu,
If you're thinking about it,
unashangaa unalisema kama vile ambavyo Mungu angesema.
find yourself the way God would have said.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani unasema kitu ambacho kina nguvu, kwa sababu kutafakari neno la Mungu ndani ya moyo wako kwa muda ndiko ambako Mungu huwa anazungumza, ndiko ambako Mungu huwa anajenga imani yako.
Say the word of God inside your heart. That is where God speaks. This is where God builds your faith.
Kwa hiyo hata kama unapopita mahali pagumu, kinachotoka ndani yako kinakuwa na nguvu sana, maana ulishakitafuna kwa muda mrefu.
So even when you
Kwa hiyo unazungumza kwa sababu moja, unakielewa; mbili, una uhakika nacho,
speak once, because first you understand, second you're sure,
kwa sababu kimeshajenga imani ndani yako kiasi ambacho hata kama unapita kwenye shida na matatizo fulani, ile faraja ya matumaini inakuwa ni kubwa ndani yako na imani inakuwa ni kubwa ndani yako, kwa sababu kuna kitu umetafuna ndani yako ukakielewa.
because you are inside through trouble. That thing that you achieve inside you and understand it.
Sio kama naeleweka.
Really
Tofauti na mtu ambaye angeweza akasema maandiko. Kuna watu wanasema maandiko lakini hawasemi neno.
the words, they say
Wanasema maandiko kwa sababu wanapozungumza habari ya kusema maandiko wanasema kilichoandikwa, lakini wao wenyewe hawajawahi kubadilika.
the scriptures, they say, but they are not changed.
Neno la Mungu
The word of God
ambalo Biblia inasema likae kwa wingi ndani yetu, anasema na maneno yangu yakae ndani yenu.
to say at large inside you. Words abide in you.
Anategemea hilo neno likae, ulitafune, ulimeze,
You expect to chew that word
ulitafakari, linakujengea imani kubwa, linakupanua kiufahamu, Inakupa kumjua Mungu.
and think about it builds your good faith. It makes your Give you a chance to understand
Unapokuwa wewe mwenyewe hauko na mtu yeyote, una uwezo wa kuona kwamba mazingira ambayo yamenizunguka hayawezi kuwa na ushindi zaidi ya kile nilichobeba.
yourself, and you're capable of seeing that the environment victory except for what
Hiyo nguvu inatengenezwa na neno la Mungu baada ya kuwa unalitafuna.
the word of God after you
Sasa watu wengi, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako mwenyewe, kiwango ambacho unasoma neno la Mungu kutoka kwenye maandiko kuwa kwenye neno.
you just a witness of your of life from the scriptures to become
Neno linakuwa neno pale ambapo unalitafuna, linakuwa wewe.
what when you chew it, and it becomes you.
Unapolisema kuna nguvu inayoambatana nalo, na ile nguvu inatokana na kwamba kuna namna umelitafuna, umelielewa, umeliamini, una mashaka nalo.
When you say of the house, you understood it, you have believed it, you have no any worries about it.
Mazingira ya kila siku yatakuwa ni yale yale usiku na mchana.
Problems will be the same from the day and night.
Sio kama naendelea vizuri.
I don't know if you understand me.
Huwezi kuwa na hela masaa 24.
You don't have money 24 hours.
Kuna siku unakuwa huna hela.
There are days you know money.
Kuna siku unaweza kuumwa.
There's a day you sick.
Kuna siku unapita kwenye changamoto.
You pass through trouble.
Ni maisha ambayo yapo kila wakati.
That's there every moment.
Lakini ushindi wa maisha ya hayo mazingira inategemea na vile ambavyo umekaa ndani ya Kristo namba moja, lakini na vile ambavyo neno lake limekaa linalokupa uhakika wa ushindi katika mazingira ambayo unapitia.
But the victory those environment in Christ is how of the environment you're passing through.
Ukitembea katika tabia ya namna hiyo, utashangaa kila wakati unasema neno la Mungu wala hutasema matatizo.
Walk on those behaviors. I not say the problems.
Haleluya. Haleluya. Ninyi mkikaa ndani yangu, kukaa ndani ya Kristo.
Abide in Christ.
Na sio nakaa ndani ya Kristo umekaa mguu pande.
Not just
Umekaa ndani ya Kristo miguu yote imekaa sawa. Ya kwamba niko ndani ya Yesu.
all that I'm in Christ.
Kifuatacho ni neno la Mungu liendelee kukaa ndani yangu, ambalo linajenga akili yako, linajenga fahamu zako, linajenga fikra zako, lakini pia linakujengea tumaini na kukuendelea kukupa uhakika wa imani zaidi.
Give and also assurance of the faith.
Sio kwamba mazingira nje yatakuwa yamebadilika, mazingira nje yatakuwa ni yale yale, lakini wewe utakuwa mshindi wa mazingira.
Environment the same. Become the victory of the environment.
Na hapo ndipo inapoonyesha utofauti wako
That's where it shows your difference.
wa mtu uliokoka na tofauti ya mtu asiyeokoka.
Person will not see it.
Hiyo ndio inaonyesha utofauti wako,
That's what shows the difference.
kwamba sisi huwa hatuogopi mazingira, tuna uwezo wa kuyakabili mazingira, sio kwa sababu ya kitu kingine, kwa sababu tuna kitu cha thamani ndani yetu.
You're not afraid of facing the because of
Cha kwanza niliwaambia sisi ni wa thamani.
something precious. That's we are the precious.
Wangapi wanajua wao ni wa thamani?
How many know that is precious?
Una uhakika kwamba wao ni wa thamani?
Are you sure that you're precious?
Kwa hiyo hauishi alimradi kwamba unaishi.
You don't say
Sasa kuna watu ambao wanajua kumekucha, hakujakucha, kote maisha ni sawa. Unapotembea barabarani lazima ujue wewe ni wa thamani.
the roads, you need to know that you're precious.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kinachokupa ushindi ni ile hali ya kujitambua.
It's the situation about who are you?
Wewe ni nani? Umebeba nini?
You carry.
Unafahamu nini?
You know.
My Lord, my Jesus. Lakini kama unatembea ndani ya Yesu ujifahamu, kuna vitu ambavyo vitakuja utakuwa mnyonge.
But Christ, you don't understand yourself. And you become
Unyonge unakuja kwa sababu ujifahamu
weakness comes because you don't understand.
na hujui ulichobeba.
And you don't know what you have carried.
Jumapili sikuwepo hapa,
Previous Sunday,
tuliitwa na wazazi wetu.
you were called by your parents.
Tunajua tuna wazazi.
You know that you have
Mtumishi wa Bwana, jivunie sana mzazi wako wa kiroho.
you need to be proud of
Ni mtu wa maana sana kwenye maisha yako.
important your life.
Ilituma message ilikuwa saa 4.
You sent the message
Natakiwa kanisani.
that I'm supposed to do.
Alikuwa na birthday yake, lakini pia kulikuwa na kongamano.
Birthday, but also the sermon.
Sasa tukaona hatuwezi kwenda wote, nikaenda.
So that you do not,
Baba akishakuita lazima uende.
when the Father calls you, you need to go.
Haleluya. Huo ndio utii.
That is what.
Unaharibu program zako zote kwa ajili ya baba yako. Hapo ndipo unapoziona baraka.
That's where
Haleluya. Sasa kwenye kongamano kuna swali moja aliulizwa
The conference, there's one question was asked
kwa habari ya kitu kinachoitwa hofu.
about the things called fear.
Akasema hofu ni matokeo ya ujinga.
Fear is a result of ignorance.
Haleluya. Hofu ni matokeo ya mtu kuwa mjinga kwa sababu hajui yeye ni nani na hajui alichobeba.
Fear is the result because he doesn't know who he is. He doesn't know what he carries.
Kwa hiyo kwa sababu jitambue wewe ni nani na ujue ulichokibeba, hofu inakuja ndani yako.
You don't understand. Your credits.
Kwa sababu hofu inatengenezwa na sinatengenezwa na woga. Na woga unakuja kwa sababu gani? Ya mazingira uliyokutana nayo.
What fear called the environment you are made.
Inategemea aina ya mazingira uliyokutana nayo yako namna gani.
So the kind of environment, how are they?
Yakiwa makubwa sana kwenye akili yako, hofu nayo itakuwa kubwa sana.
And
Na woga utakuwa mkubwa sana.
also
Unaweza ukasahau ulichokibeba.
you can forget what you have carried.
Unaweza ukasahau wewe ni nani.
And
Kwa hiyo hata ukiambiwa sasa tamka kile unachokiamini, huwezi kutamka.
even
Kwa nini? Kwa sababu hofu na woga vimeshatawala.
you cannot speak
Kwa hiyo kuvuka kwako inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Hofu imeshatawala, woga umeshatawala.
because you're inside.
Hapo neema ya Mungu tu iingilie kati, umwambie bora umwambie Mungu, hapa nimeogopa, hapa Mungu nimepata hofu, naomba unisaidie.
Jesus just help me.
Haleluya. Kwa sababu hofu ikishakuja na imani huwa inatoweka.
Also the face is
Uweze kuwa na uhakika tena.
gonna be sure.
Woga ukishaingia unaleta hofu, imani nayo inakimbia.
Also the faith runs.
Lakini umeokoka, umempa Yesu maisha
You are saved and given Jesus your life.
na neno la Mungu unalo, saa hiyo utaliona.
Then the word of this moment you not see it.
Kati ya vitu ambavyo vinaweza vikapotea haraka ni neno la Mungu, linaondoka, hutaliona tena kwenye mawazo.
The word you not see them in your thoughts.
Kwa ili tuweze kufanana na Kristo, lazima kwanza tuingie ndani yake, lakini cha pili neno lake likae ndani yetu.
So as people resemble the face you need to stay. Second, is what to become abide inside us.
Namba tatu anasema ombeni lolote mnalolitaka nanyi mtatendewa.
Ask for anything which you and shall be done for you.
Kwa nini anaweka kipengele cha matokeo ya maombi katika swala la tatu?
Or results of prayers this time.
Kwa sababu anajua ya kwamba tunapoenda kumwomba Mungu,
Because you know that when you go to pray,
hatuendi kuomba ya kwetu,
you're not going to pray for our things
hatuendi kulia mbele za Mungu kwa sababu ya vile vilivyotuzingira.
which have surrounded us.
Lakini unapoenda kuomba, unaenda kuomba ahadi za Mungu ulizozibeba.
When you go to promises of God which understood them,
Unapokaa kwenye maombi,
when you send to prayers,
neno la Mungu limekaa ndani yako
the word of God has stayed inside you.
kwa mapana yake na marefu yake.
It's what
Umejikagua, kwa sababu neno la Mungu ni kioo.
because
Umejikagua.
you must inspect yourself.
Halo. Unapoenda mbele za Mungu lazima uende kwa kujikagua.
You need to go after inspecting yourself.
Ukristo wangu au wanafunzi wangu umekaa sawa.
Oh, is it okay?
Ukiingia kwenye eneo la kumtolea Mungu unajiona umekaa sawa sawa.
Giving to God, you see that
Fungu la 10 natoa sawa sawa. Sadaka natoa sawa sawa.
I said giving them good.
Kumtumikia Mungu namtumikia sawa sawa.
Serving God and just serving well.
Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu
The word of God
lina vipengele vingi katika maisha yako, sio sehemu moja.
elements inside your life, not once.
Haleluya. Haleluya. Sasa unapoenda mbele za Mungu kuomba, ni kweli umeokoka, haina shida, na umebatizwa, uko vizuri.
To pray. It's true that your salvation is not a problem and your is your good.
Lakini unapofikia kwenye swala la wewe kwenda kujibiwa maombi,
For you to be answered your prayers,
unaenda na neno lipi?
which word are you going with?
Unaenda na ahadi ipi?
Which promise are you going with?
Na je, kile unachokiombea kanuni yake kibiblia inazungumzaje?
Principle of what you're praying for with the Bible.
Haleluya. Na maombi mengi yanayoenda mbele za Mungu ni maombi ya mahitaji ya baraka, kwa sababu tunahitaji kubarikiwa,
Many prayers with the needs, because we need to be blessed.
tunahitaji kuwa na hela nyingi.
We need to have a lot of money.
Maana asiyetaka hela hapa?
Who doesn't want money?
Unapoamka asubuhi, mahitaji yaliyopo yanataka hela.
When you wake up, the needs you have needs money.
Kitafunio mandazi hela,
When the tea needs money.
maji ya kunywa hela, umeme hela.
Electricity needs money.
Kwa hela ni kitu ambacho ni routine kwenye maisha ya mtu, kwa hiyo tunakitaka.
We need it.
Lakini namna gani kinaweza kuwa maskani yetu?
How can it become?
Tunahitaji kujua kanuni ya kimungu.
We need to know the principle of God.
Ndio maana Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
Jesus is my shepherd.
Lakini kwani hatupungukiwi?
I will not miss you.
Kibiblia inatakiwa tusipungukiwe.
According to the Bible, I'm not supposed to miss anything.
Inatakiwa tusikope ila tukopeshe, kwa sababu sisi ni matajiri.
You're not supposed to bring what you're supposed to get.
Lakini kuna kitu tunalaki hapa,
But there's something which you lack here.
kanuni. Hatujakaa kwenye kanuni sawa sawa, na kwa sababu hiyo tunashindwa kumwona Mungu kwa uhalisia.
The principle. Because of that, you fail to see
Haleluya, haleluya.
Jesus.
Kwa hiyo ili Mungu aweze kukujibu
So as God to answer your prayers,
unapoenda mbele zake,
when you go in front of Him,
usiende na kilio chako cha mazingira,
you're not supposed to go with your crying.
nenda na kila alichosema.
Go with what He said.
Na wewe pia umejikagua kwamba je, nimekaa kwenye line?
You need to inspect yourself that I will stay in line.
Ninapoenda kuomba nimekaa kwenye line?
Praying, you understand that you stayed in the line.
Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tungekaa kwenye line tusingeomba.
But I think in the online, we would not have supposed to pray.
Ndio maana alisema hivi,
But I see
atakayesikia
the one who will hear
sauti yake na kujifunza kufanya kila ambacho ameamuru, kila ambacho amekuamuru kufanya,
his voice and learn to do what is he ordered you to do,
kusikia
to hear
na kufanya kila ambacho amekuamuru, sio alichotuamuru, alichokuamuru wewe.
and doing it. Or ordered you personally.
Ukimsikia na ukatii kutenda alichokuamuru wewe, Biblia inasema na baraka hizi zitakufuata, zitakutafuta mpaka zikupate.
What you hear and said this blessing until find you, not because you pray.
Sio kwa sababu umeomba, lakini kwa sababu umekaa kwenye kanuni, kuna namna ambavyo baraka lazima zikupate.
Then the principle, the way that the blessing is, because when you go home, see the work it finds you.
Umekaa nyumbani zitakufuata, umekaa kazini zitakufuata. Ndio maana anasisitiza kusikia sauti ya Mungu kwa bidii na kujifunza kutenda anayotaka utende.
Listen, learning about doing what you suppose is you want.
Haleluya! Hebu mshangilie Bwana Yesu.
Praise Jesus.
Kwa kuna swala la kusikia anachotaka ufanye.
Hearing what you want you
Hapa anazungumza habari ya kundi, anazungumza habari ya mtu.
that speak.
Mungu huwa anazungumza na mtu,
God speaks with the person.
azungumzi na kundi.
Don't speak with the group.
Hivi hapa sasa hivi anazungumza na mtu.
Here speak with
Atakayechukua hatua ndiye atakayeona udhihirisho wake.
and the take step of the revelation.
Kwa hiyo mtu anapokuwa anafundisha neno la Mungu, kila mmoja kuna namna ambavyo anachukua.
When somebody teach about this,
Sasa namna utakavyochukua ndivyo utakavyopokea na ndivyo utakavyokuwa.
you receive it and this
Ili uweze kuona badiliko,
so what's to see the changes?
inategemea unachukuliaje.
It depends on
Ukichukulia kimasiara itakuwa masiara kwenye maisha yako.
it
Ukichukulia serious itakuwa serious kwenye maisha yako.
will be seen.
Kwa sababu Mungu anazungumza na mtu.
Because God speaks with someone.
Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao.
Love those who love me.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love
Wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
those who find me. They will see.
Kwa kuna watu ambao watakapoamua kumpenda
People who decide to love
wataona mafanikio ya kumpenda kwao.
the success of loving.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maisha ya kutembea na Mungu sio ya mazoea.
Whose God is not of use.
Ni maisha ya kuchukua hatua.
The left
Hata kama unapita kwenye changamoto gani, changamoto haziondoi kumpenda Mungu.
even in the person, challenges do not remove you loving God.
Jesus my Lord. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni.
You abide in me, and my words abide in you.
Neno la Mungu kazi yake ni kukushape,
The word of God is what is shaped.
kukutengeneza kuwa mwanafunzi halisi, kuwa na sifa ya kuitwa kanisa.
Make having the quality to become a church.
Kwa hiyo usijisifie kuwa na jina la kuwa Mkristo.
Don't praise have the name of the God a Christian.
Hao ni wanadamu walisema.
Those are the human.
Lakini Mungu anakuita wewe kanisa.
God calls you the
Mungu anakuita wewe mwanafunzi.
God calls you a disciple.
Kuwa Mkristo ni sifa, kwa sababu una tabia za Kristo ndani yako.
To become because you
Na tabia za Kristo ndani yako zimeletwa na neno la Mungu ambalo unalisoma.
are brought by the word of God, which you read it.
Haleluya. Hauwezi kuwa kile Mungu anachokitaka
You cannot become what God wants you.
kama Biblia unaisoma kila Jumapili
If you read the Bible only on Sunday, and you cannot.
ukaishia hapo. Huwezi. Huwezi.
You cannot.
Lazima uwe na formula ya kujisomea neno la Mungu kila siku.
You need to have a formula to read the word every day.
Hebu niulize swali.
I've asked the question.
Umekaa miezi mitatu
It's really 3 months
hujala wali au ugali,
you have not eaten.
hujala chakula chochote,
You haven't eaten anything.
niambie unakuwaje?
How would you be?
Utakuwepo kwanza?
Will you be there?
Huwezi kuwepo miezi mitatu, uli hauli.
3 months, you don't eat, you don't drink.
Neema ya Mungu iwe juu yako.
The grace of God become God to you.
Utadhoofika mpaka ukisukumwa namna hiyo tu unakufa, au unaweza ukawa umekufa.
You can even be dead.
Haleluya. Ugali na ubwabwa unamfanya mtu wa nje kuishi, na ndio maana unakunywa maji, naendelea kuishi.
Still porridge helps a person to live. That's why you drink water and continue.
Mtu wa ndani kazi yake ni neno, ila aendelee kuishi na yeye, asidhoofike.
The inner person is supposed to be alive. It's not be
Anatakiwa kula, chakula chake ni neno. Ndio maana wewe ni watu wawili,
because you the flesh, the person,
kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa nje anatafuna ugali na nyama, mtu wa ndani ni neno, kwa sababu hicho ndicho kilichomzaa.
the flesh you just chew rice and because that is what created him.
Mtu wa Melina amezaliwa na mapenzi ya baba na mama waliokuwa wanakula ugali.
Because you
Ugali unazaa mtu anayefanana na aliyekuwa anakula ugali. Mtu wa rohoni
someone who eats porridge.
naye anakula na kile kilichomzaa.
Eats
Umezaliwa neno la Mungu ili mtu wa ndani aweze kuwa na nguvu, na anatakiwa aendelee kuwa na nguvu kuliko hata na mtu wa nje,
you are born so what the person to so inner person is supposed to have many broader power
kwa sababu yeye ndiye anayemfanya mtu wa nje aweze kuwa na uhai.
makes the other person to have life.
Haleluya. Anatakiwa awe na nguvu, na nguvu yake ni neno la Mungu.
You're supposed to have a lot of in the word of God.
Ndio maana rafiki yake ni Roho Mtakatifu.
In the Holy Spirit.
Nimekaa hapo sana, natumaini umenielewa.
It's that point a long time. Yeah.
Usipende kuwa mwanafunzi wa mazoea,
You understand. Don't you love to become a disciple?
kwamba unaingia kanisani, umetoka, umetimiza wajibu.
That you fulfill the responsibility.
Usikubali.
Don't accept that.
Ukitoka kanisani uwe na kitu ambacho unasema leo kuna kitu kimefundishwa hiki, Na mimi natamani nikipractice.
And I want to practice what
Hello? Tena leo kila mmoja nitatamani aandike mahitaji yake.
I would like
Tutaweka pale kwenye box, alafu tutaweka hapa.
his needs inside.
Biblia inasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtafanya nini? Na sisi tunataka ku practice kwa Mungu.
Today I'm going to
Alafu nataka mlete shuhuda.
I want you to
Nitakupa nafasi baadaye.
I will give you a chance to write.
Utaandika. Alafu tutajua kabisa wanaokaa kwenye kanuni wamo.
There are people who stand the principles.
Tutaandika humu, tutatumbukiza kule.
I'm going to take
Hakuna mtu atasoma. Atasoma Yesu na Roho Mtakatifu na malaika, alafu tutaweka hapa, tutaomba. Kwa sababu amesema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
because it's sick. Right side. Pray for anything.
Anazungumza habari ya wanafunzi ambao ni wewe na mimi.
Speaks of the that is you and
Hebu mpe mashangilio Yesu. Jesus. Hiyo utaandika ile Wakolosai 3:16. Anasisitiza neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu.
says that the word of Christ is
Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu.
chapter the word of Christ is a Lord inside us.
Number 3 nafikiri. Ukristo ni tabia, si imani peke yake.
Christianity is a behavior, not just a faith.
Ukristo ni tabia, si imani peke yake.
Christianity is a behavior, not just a faith.
Kitabu kile cha Yakobo
The book of Jacob,
sura ya 2 na mstari wa 26, naomba mmoja anisomee.
chapter 2, verse 26. I'd like someone to read for me.
Yakobo 2:26, Bible inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa.
Rudia tena. Yakobo 2:26.
Bible inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Rudia tena, mtumishi wa Bwana.
Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Biblia inazungumza kitu cha ajabu sana. Inasema kama vile mwili pasipo roho umekufa,
For the body without the spirit is dead.
na imani pasipo matendo
So the faith without works is also dead.
imekufa. Ukristo sio imani peke yake.
Not only the faith.
Ukristo ni tabia, si imani peke yake. Kristo ni tabia,
Christianity is a behavior, not just a faith.
mabadiliko.
Changes.
Sasa anasema
We say that
imani pasipo matendo imekufa.
faith without
Ni sawa na mwili bila roho umekufa.
is the same
Kinachofanya mwili uwepo ni roho.
flesh without the spirit is dead.
Na kinachotudhihirishia ya kwamba imani katika Kristo ipo ni kwa sababu ya matendo.
Said Christ is there because of the work.
Na matendo hayawezi kuwa matendo kwanza, lazima yawe tabia kwenye ufahamu.
Becomes work first into be a behavior and the mindset.
Matendo hayawezi kuwa matendo kwanza, lazima yawe tabia kwenye mawazo.
It cannot become just works.
Matendo ni udhihirisho wa mawazo ndani ya mtu.
Works is the manifestations of the
Imani pasipo matendo imekufa.
faith without works.
Kuna kitu ambacho tunataka tukielewa hapa.
Kinachozungumzwa hapa, si labda kama unaelewa kama mimi.
I don't know if you understand that the way.
Imani pasipo matendo imekufa.
Faith without works is dead.
Matendo yapi?
What works?
Hapa haizungumzii ile unasema
He doesn't speak that to say that.
kwamba kwa sababu ninaumwa niende hospitali kudhihirisha imani.
Supposed to go to the church face the faith.
Haimaanishi hicho.
It doesn't mean that.
Haleluya. Kwa sababu pia Mungu akiamua kukuponya anaweza akakuponya bila hospitali.
Because when Jesus wants to heal you without the hospital.
Tunaenda sawa? Haimaanishi hicho.
It doesn't mean that.
Biblia inachomaanisha hapa, imani pasipo matendo imekufa.
Bible means faith without works is dead.
Hiyo imani haipo.
That is not there.
Huwezi ukasema unamwamini Yesu
You cannot tell. I believe in Christ,
alafu matendo yako hayana tabia za Yesu ndani yako.
but the behaviors of Jesus.
Ndicho Biblia inamaanisha hapa.
That is what Bible means.
Sio swala la kutokwenda hospitali.
Not the issue of going to the hospital.
Imani pasipo matendo imekufa.
Without works is dead.
Maanake ni kwamba ulipompa Yesu maisha, umekaa ndani yake.
Just Jesus life is staying inside him.
Hiyo namba moja.
That's your first.
Imani imekupa kuingia ndani ya Kristo.
You to enter in Christ.
Yes. Hiyo ni namba moja. Uko sahihi.
That's the right.
Lakini kifuatacho ni wewe kubadilika.
But what follows is you to decide to change.
Tabia zako zimfunue Kristo, ambazo hizo tabia zako zinakuwa na matendo mema sawa sawa na Yesu angefanya.
Behavior to reveal Christ. Have the good works at the way Jesus would have done it.
Wewe ni Mkristo, huna huruma na watu wengine.
You have no
Yesu alituhurumia bure. Wewe ni Mkristo, huna penzi la Mungu ndani yako.
have a life.
Yesu alitupenda bure.
Jesus loved us.
Tunashindwa tu kuvumiliana sisi kwa sisi.
Just failed us.
Tunaanza kusengenyana na kusemana.
So saying about
Mwenzio akilala njaa unacheka kwa sababu wewe unazo.
leave some because you have don't hear pain.
Usikii kuumia. Akikueleza tatizo lake unaenda kumsema, wewe unaenda kuwa tangazo.
You become an advertisement.
Lakini Yesu hafanyi hivyo.
That's not what Jesus does.
Zile tabia za Kristo ndizo zitakazo ziishi ndani yetu.
Christ are supposed to live inside,
Zinafunua matendo mema.
which reveals him.
Matendo mema. Hayo ndio Biblia inazungumzia hapa kwamba imani pasipo matendo imekufa. Ni sawa sawa na mwili pasipo roho umekufa.
There is no same as the body without spirit is dead.
Baada ya kumpa Yesu maisha, Biblia inategemea kwamba kuwe na mabadiliko sasa ya kitabia.
After giving Jesus you to have changes,
Hizo tabia ndizo zinazotuonyesha kwamba unayo imani,
shows us that you have the
kwa sababu tunayaona matendo mema
see the good works
kwa watu wengine, kama vile ambavyo Yesu angeweza kufanya.
to others. The way that Jesus would have that's what the Bible speaks of.
Hicho ndicho Biblia inachomaanisha. Sio swala la kwenda barabarani huna hela alafu unataka kwenda Kariakoo huna hela mfukoni.
You want
Biblia haimaanishi hivyo kwamba naenda kwa imani pale barabarani daladala itanichukua kwa sababu nina imani.
I will pass you to because of faith.
Utapigwa makofi. Lazima utoe nauli.
You need to give faith.
Kwa hiyo ukienda kwa imani pale ukamwambia kondakta, mimi ninayo imani, Yesu atanilipia, utapigwa makofi.
Jesus will
Biblia haimaanishi hicho hii hapa.
The Bible doesn't mean that.
Mahali pa kutoa shekeli unatakiwa utoe shekeli.
The place of giving money, you need to give money.
Haleluya. Haleluya. Biblia inamaanisha ya kwamba umeshampa Yesu maisha, watu waone udhihirisho
And that's what Jesus your life. People you see the manifestation
wa matendo mema
of good deeds.
yanayomfunua Yesu uliye naye.
Reveals Christ you have.
Ulikuwa unamtwanga mke mangumi, umtwangi tena.
Now you're teaching your
Ulikuwa unamuita shetani, sasa unamuita Hane.
now you're calling him God.
Wewe unaona mtu anaitwa shetani? Eh? Sasa jamani, mimi nilioa shetani kweli, lakini umeshamuona shetani kwenye ufahamu wako, yani wewe umeshamuona yule mama ameshakuingizia ushetani. Kwa hiyo wewe unamuita shetani.
Devil,
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Hao hujui kwamba kuna watu wameokoka na wanapiga wake zao.
Do you know that the people
Wananyoosha makofi kweli kweli.
their wives,
Wapo.
the reality,
Alafu natubu baadaye.
and the repent
Utu wa kale unafufuka wote. Chumbani mnatandikana makofi, sebuleni mnafuta macho.
the
Wale wa maharusi wetu wapo.
right there.
Mungu awabariki sana watumishi wa Bwana. Hiyo haitakuwa kwenu.
It's not you to
Amen. Ukimuita ane mpaka uzeeni atakuwa ane. Asije akabadilika sasa ukaanza kumuona shetani.
see him today.
Lazima umuone kwamba ni ane yule yule,
See as
na usiruhusu shetani aingie.
not allow for Satan.
Haleluya. Mmenielewa kwa habari ya kipengele hiki? Kwa sababu kuna watu huwa wanaamini kwamba kinachozungumzwa hapa ni kwenda barabarani kwa imani,
Going to the road and
kwa sababu huna hela unaamini kwamba daladala itakubeba.
see the bus will carry
Unatumia imani hivyo. Kinachomaanisha hapa ni kwamba kinachosababisha tuendelee kuwa online, tuko hai,
you. Use faith. What make us be online and alive?
ni kwa sababu ya matendo yanayoambatana na imani, kwamba tumebadilika.
That we have changed.
Wewe sio yule tena, wewe ni kiumbe kipya, na tunaona mambo yako mapya.
We are not. We see your new things.
Ulikuwa unatukana kuanzia asubuhi mpaka jioni, sasa matusi yamekata.
They were insulting from the morning to the evening, but now there's no insult.
Ndani yako inakutengenezea upole sasa na adabu, kwa na discipline, kutembea na Yesu.
Inside you creates you this with walking.
Hauongei tu kama zamani ulivyokuwa unaongea kama chiriku.
At the past,
Sasa unaongea hata maneno yako yanakuwa ya hekima.
now even your words become of wisdom.
Siku moja nilirudi nikwenda nyumbani, nikakutana na marafiki zangu tuliosoma nao.
When I met my friends which were
Wakaniambia, "Ise, kwani siku hizi umekuwa mchungaji?"
told have you become a pastor?
Walikuwa wananijua nilivyokuwa shuleni.
They knew the way
Mbona sasa hivi umekuwa mpole sana?
you have
Hawajui kwamba Yesu ameingiza vitu huko ndani.
know that Jesus
Mimi sio yule tena.
not the same person again.
Mtu aliyembeba Yesu anajulikana.
Carrying Christ
Wanajua kabisa huyu yuko tofauti na sisi.
is different from
Unakuwa tofauti.
the
Sio kwamba ni wewe umetofautishwa na ulichobeba.
differentiate
Hicho kinakutambulisha.
what
Wanajua kabisa huyu mtu tabia yake ni tofauti.
has changed the behavior.
Ulikuwa mbuzi, sasa umekuwa kondoo.
You are goat, but now you're sheep.
Mtu alikuwa anakurushia ngumi, unatamani mrushiane ngumi. Lakini sasa hivi naomba Bwana samahani.
But now,
Ungetamani na wewe ulipuke kama zamani.
beat him as before.
Lakini hapana.
But now you say, no.
Wakati wamemkamata Yesu,
When they caught Jesus,
wamemkamata alafu wamemtwanga makofi ya kutosha.
Jesus then slapped him.
Alikuwa na uwezo wa kureact.
He was capable of reacting,
Angeweza kumwambia baba yake,
capable of telling
akamletea majeshi mengi. Alisema hivyo hivyo, wakapigana kwa ajili yake.
and fought for him.
Wewe niambie una react namna gani? Au ndio utu wa kale unafufuka? Unasema nitatubu mbele ya safari, lakini ngoja nikuonyeshe.
That I will show
Ngoja nikuonyeshe vizuri.
to show you.
Nakabana koo. Unapoteza ushuhuda. Kuna vitu vingine neema ya Mungu ikusaidie. Na ukitaka kujua mtu moyo wake umekaaje, umetengenezwa, saa zile mtu anavyokuletea mambo ya kukuletea, ndio tunajua utu wa kale umekufa au bado unaishi.
You want to know that how is it when she brings, we will know that
Haleluya. Tutajua tu kwamba moyo bado unabeba yale yale au umebadilika
Or they change.
au unamtwanga ngumi za uovu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3.
Book of Revelation.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Hujawahi kuumizwa ukatamani mtu wa kale kufufuka?
You have some moments to rise.
Unafufukaga saa nyingine. Ila Yesu alijitahidi usifufuke.
Jesus tried to not get you up.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 4.
Verse 1 to 4.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bible inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Mstari wa 2, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo uliosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Mstari wa 3, bali kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4, lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali nimevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Haleluya. Jamani, huu ni ufunuo
This is a revelation
wa Yohana.
of John.
Unapoangalia jumbe za makanisa yale saba, makanisa yale saba ni unabii, yako kinabii. Sisi ni kanisa la mwisho linaloitwa Laodikia.
The last church,
Haleluya. Lakini nataka uone maoni ambayo Yesu alikuwa anapeleka.
what Jesus was taking them.
Anasema hivi, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndio anenaye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Una jina la kuwa hai, lakini umefanya nini? Umekufa. Kwa nini umekufa? Kwa sababu matendo yako hayamfunui tena Yesu.
Your deeds do not reveal again Christ.
Umehama, umeenda kwenye matendo mengine. Ndicho kinachofanyika kwenye ile kanisa la Sardi.
That is what
Matendo yake hayamfunui tena Yesu.
the church. The church does not reveal Christ again.
Kwa hiyo wamebaki na jina,
They have remained that name.
kwa matendo hayapo
The deeds are not there.
yanayomfunua Kristo.
Which reveals Christ.
Ndicho kinachoelezwa hapa.
This is what is.
Kumbuka, imani pasipo matendo imekufa ndani yake.
Faith without deeds is dead.
Haleluya. Haleluya kanisa.
Hallelujah.
My Lord, my Jesus. Mstari wa pili anasema uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa.
The book says that you are strengthen the things which remain that are ready.
Maana alikuwa anaona hili kanisa kuna mambo bado yanaendelea kufa.
There are things which are ready to die.
Anasema maana sikuona matendo yako ya kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Says, the one
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
remember and hear. Hold those and fast and repent.
Kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Remember received. Hold fast and repent.
Haleluya. Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Wangapi wako kama vile walivyookoka mwanzo?
How many are they at the way converted?
Mwendo ni ule ule, hawajawahi kupunguza.
You have never reduced.
Halo. Yesu hapa anatukumbusha kwamba kumbuka ulivyopokea na ulivyosikia mwanzoni, ilikuwaje na sasa ukoje.
Jesus here reminds you need to remember the and the here. How was it? And now how are you?
Moto ni ule ule au kuna mapungufu?
Is the fire the same or has it reduced?
Wakati mimi nimeokoka mara ya kwanza kabisa,
I was converted for the first time.
nikajazwa na Roho Mtakatifu,
I was filled with
nilikuwa najiona hata kama mtu akinipiga risasi
so that even somebody shoot,
siogopi chochote.
I'm not afraid of anything.
Na kueleza ukweli, ndivyo kuwa nina feel. Yaani usikii hofu, usikii uoga, yaani unajisikia wewe ni wewe, giant.
That you die.
Ndivyo unavyojisikia sasa.
That's the way. This is the way you're feeling today.
Alafu unashangaa unampenda kila mtu.
You love everybody.
Usikii shida yoyote moyoni.
You don't feel any problem inside.
Kwani kwa sababu ya lile penzi ambalo Mungu amemimina ndani yako.
The love that Jesus filled
Unajua kazi ya Roho Mtakatifu ni kukufunika.
the work of Holy Spirit,
Yeye haoni madhaifu yako,
your weakness,
anakufunika
covers you.
akitegemea kwamba na sisi tutafanya hivyo hivyo.
That you will do the same.
Sasa hapa Biblia inasema tukumbuke tulivyosikia.
To remember.
Analiambia kanisa la Sardi, basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
Remember the
Maanake anataka kukurejesha kule nyuma ulivyosikia neno la Mungu
is the way you hate the word of God
na ulivyoenenda.
and the way you went.
Kama kuna mabadiliko, anasema tubu, maanake rudi tena
Because you are supposed to go back.
kwenye awali yako, kwa sababu unaona ndani yako kuna vitu vinaendelea kufa.
You see inside you, there are things which are ready to die.
Haleluya. Anasema lakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako.
The moment
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Kwa hiyo wokovu ni vazi
salvation is the clothes,
jeupe.
white garment.
Ukivaa nguo nyeupe sana,
Most of the times,
ikipata doa tu unajua kwamba imepata doa.
it gets see that
Kweli si kweli? Nyeusi huwezi kujua, lakini nguo nyeupe sana ndio iko rahisi kujua kwamba imechafuka.
black was it is easy to understand that
Unatajua. Kwani kwa sababu ni safi.
because it's green.
Sasa ni swala lako la kujikagua ulivyompokea Yesu mwanzoni na sasa unaendaje?
You need to the way you save Christ. At the beginning,
Moto ni ule ule au kuna mapungufu?
others just the Bible says that
Biblia inasema tubu, manake geuka, tengeneza tena kama awali.
build what good
Kwa nini? Kwa sababu kinachosababisha uendelee kuwa hai na imani yako iendelee kuwa hai ni kwa sababu ya matendo yako.
what causes because of the you have
Haleluya, haleluya. Matendo ya imani ambayo yamebeba penzi la Mungu.
the deeds of faith which have carried the love of
Ulikuwa na juhudi na kazi ya Mungu, moto usife. Ulikuwa na juhudi ya kuwasaidia watumishi wa Mungu, huo moto usife.
to help us servant of God to the fire of God.
Mabadiliko ya kila siku ya kitabia.
The changes of every day, their behaviors.
Ukishaona unaendelea kuzoea, nimekuambia tabia za zamani, usikii kushtakiwa tena.
Behaviors.
Wewe ni Farisayo, ni mtu wa dini.
You are Pharisee. You are person.
Unaingia ibadani kama kawaida, ni mtu wa dini sawa sawa na dini zingine, ila utakuwa unasema umeokoka. Una jina lililo hai, lakini ndani yako umekufa.
But inside you are dead.
Sema mimi ni hai katika Kristo.
So I'm alive in Christ.
Mimi ni hai katika Kristo.
I'm alive in Christ.
Sijafa.
I'm not dead.
Mimi ni hai. Na wewe hivyo kama unavyosema.
Let you be there, the way
Mtumishi wa Bwana, fundisho ndio linalobadilisha mtu.
servant of God. Otherwise, it changes someone.
Na wanasema kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa.
My words and do.
Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
The person
Mvua zikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga nyumba ile isitikisike. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake uko kwenye mwamba.
because is not for because his foundation.
Yesu Kristo ni mwamba ambaye wewe uko ndani yake.
Jesus, you
Ukiishi naye kwa mazoea, sasa hilo ni la kwako.
live, that is yours.
Kazi yetu tunatimiza wajibu.
Our works just fulfill.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka nimalize.
Want to finish.
Uwe na uvumilivu. Mwambie mwenzio, mwalimu anasema uwe na uvumilivu.
Be patient.
Usilale usingizi. Ukiona mwenzio ka usingizi kanakuja, tafuta maji. Ndio maana kukaa na chupa hapo pembeni unamshtua kidogo.
Find water.
Unajua dalili ya kuchoka ni dalili ya nafsi haijakaa sawa. Dalili ya kausingizi kwenye nafsi kuna shida.
There's a problem with this.
Haleluya. Nakueleza ukweli. Either ndani ya moyo wako kuna kitu ambacho either haupo kabisa na sisi, kuna vitu vinaendelea. Yaani mwili uko hapa lakini haupo.
The body is here, but you're not.
Kwa sababu kuna kitu kinaendelea kwenye nafsi.
Something is going on in the soul.
Yaani kuna namna ambavyo tunakuona lakini kwenye moyo umeibiwa.
The way that we see, in your heart you are stolen.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukatoka ibadani, hivi tulifundishwa nini?
Let's come out of the church and say that I knew.
Unakumbuka tu kukaa ndani ya Yesu basi.
Just to stay inside of Christ.
Uelewe kipengele kingine. Kwa hiyo mshtue shtue mwenzako, mwambie unatakiwa ukae ibadani.
Stay
Wewe ni mwanafunzi wa Kristo.
the disciple of Christ.
Mwalimu anarusha nondo, safi kweli. Hakuna kitu huwa anajisikia vibaya
There's nothing that you feel.
kama ninavyoanza kusoma Bible alafu nalala, yaani nakasirika.
Bible, I just feel bad.
Alafu na hata nikikaa ibadani usingizi ukaanza kuja, huwa nakasirika. Unatoka wapi?
Where does it come from?
Maana yake kuna kitu kinaendelea huku
Things are going on the mind.
hakipo sawa.
It is not okay.
Kwa hiyo unaweza ukawa huko hapa
Can be here.
lakini biashara iko kule ndani ya moyo wako, lakini mwili uko hapa.
Is your body is here.
My Lord, lakini sio wewe. Sema sio mimi.
Say that
Mimi ni hai, niko kanisani na akili zangu ziko hapa na zinaelewa na zinasikia na zitabadilika kwa jina la Yesu.
I'm alive and change in the name of Jesus.
Tena mchungaji anatakiwa kuwa na maombi rasmi. Unajua nikwambie kitu? Kuna siri kati ya anga uliko na ardhi.
There's a secret. The sky and the land.
Ndio maana nazungumza wakuu wa anga.
So Lord of the skies.
Wakuu wa anga kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakamata ufahamu.
Lord of the skies, the is to ensure that catches the nice.
Usisikie, usielewe, usiwe mtendaji.
Not hear and not be the one who does.
Yaani hicho ndio kitu ambacho
That's things that the spiritual world wants.
ulimwengu wa roho unataka. Biblia inazungumza basi.
The Bible speaks
Zamani tulikuwa tunaenenda chini ya wakuu wa anga.
the Lord
Ilisababisha kuwa wana wa hasira na ghadhabu.
was we
Hasira na ghadhabu na chuki.
had hunger and
Wewe unashangaa huko na tabia hiyo. Biblia inazungumza wakuu wa anga.
you have that those of the Lord of the sky.
Ndio maana hata unapokuja kanisani asubuhi usiwe idle.
Just don't be idle.
Kuna watu ambao watalisemesha anga.
Be the one which will speak.
Liachilie, utashangaa ulali.
You will find yourself not sleeping.
Neno la Mungu linakuwa jipya.
The word of God becomes
Lakini unaweza ukashangaa neno la Mungu alifanya la mazoea.
the word of God routine.
Sio wewe. Wakuu wa anga.
Not you, with the Lord, because of the Lord you have been captured.
Sasa wewe uelewe. Umeshatekwa. Sema lakini sio mimi.
That it is not I am
Mimi ni mshindi. Na zaidi ya washindi.
more than winners.
Ila usiseme wewe ni mshindi wakati umeshindwa.
A winner because you have lose.
Hallelujah.
Tabia za Kristo ndani ya mtu.
Habits of Christ inside of us.
Kuna vitu vya msingi ambavyo Mkristo anayejiita Mkristo anatakiwa kuwa navyo, au mwanafunzi wa Kristo anatakiwa kuwa navyo.
So it's supposed to be a disciple of Christ is supposed to be.
Sifa ya kwanza anatakiwa kuwa nayo kupendana. Hivyo Biblia inavyotuambia.
First is to love each other, loving each other.
Kupendana. Yohana 15 mstari wa 9 hadi ule wa 12.
John verse 9.
Naomba mmoja anisomee.
I'd like someone to read for me.
Kupendana.
Loving each other.
Kupendana.
Yohana 15
9 hadi 12.
9 hadi 12, Bible inasema, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Mstari wa 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Jamani, Yesu hapa anazungumza na wanafunzi, anawaweka sawa.
Speaking to the disciples,
Anawasisitizia kitu kinachoitwa kupendana.
insist on what's called loving.
Wapendane.
Love each other.
Na Yesu anawaambia, mkikaa mkizishika amri zangu,
When you hold on to my,
ndiko pendo langu liliko.
that's where the love
Maanake kulishika neno lake.
holding
Neno la Kristo linakuletea penzi la Mungu ndani yako.
the word of Christ brings you.
Kwa sababu tabia zako zimebadilika.
Because your behaviors are changed.
Na kwa sababu tabia zako zimebadilika, sasa ndani yako uko ndani ya Kristo, lakini pia na tabia za Kristo zina operate ndani yako.
Behavior of Christ operates inside.
Kitakachotengenezwa ni kupendana sisi kwa sisi.
What you be created, loving each other.
Na kupendana sisi kwa sisi ndiko kunachotutofautisha na watu wengine.
That which differentiates us from others.
Lakini namba mbili, kuna muonyesha Yesu tuliyembeba.
You show Christ which you have carried.
Kwani tabia zetu sasa zinaanza kubadilika.
Because your behavior starts to change.
Ulikuwa na chuki na ghadhabu na hasira na majirani zako
Anger and angry
na ndugu yako na rafiki yako, hiyo tabia haipo tena.
it's your relative, that behavior is not again anymore.
Mungu ameiondoa.
God just removed it.
Ndani yako ameweka pendo.
Inside you, Lord,
Na pendo kazi yake,
love, the work of love.
Biblia inasema pendo alimfanyia ubaya jirani yake.
The Bible says, doesn't do bad to
Na ndani ya pendo Biblia inasema hakuna hofu.
there's no any fear.
Haleluya. Tupendane sisi kwa sisi. Kwa hiyo Yesu alikuwa anawahimiza wanafunzi ya kwamba wakae kwenye pendo, maanake wapendane.
You're supposed to love each other.
Tukiamua kupendana, tukafichiana madhaifu,
When you decide to love each other and covering each other's weakness,
kuna watu walioko nje wataangalia tabia zetu, watakuja, haujawahubiria.
their weakness, you say that you are not just next to them.
Haleluya. Kuna watu utakaa nao hujawahubiria, lakini wakiona udhihirisho wa matendo yako katikati yao, wataanza kukuuliza unasali wapi, mchungaji wako ni nani?
You have not even witnessed the manifestation of who is your pastor.
Nakueleza ukweli.
I'm telling the truth.
Saa nyingine tunakoishi kuna namna ambavyo watu wanatutazama sana.
The way other people look.
Usio mahali ambapo anasema kama kuokoka ni huku basi siokoke, unakuwa Farisayo.
You need to point that you say this is salvation.
Mafarisayo waliwazuia watu kuingia na wao wenyewe hawaingii. Yesu alisema
Christians prevent entering them, but you're Pharisee.
kweli umeokoka, lakini wewe ni Farisayo, uingii na pia umekuwa kizuizi cha watu kuingia.
You don't enter
Sasa wewe unaitwa nani?
because of others.
Yesu anasisitiza kupendana.
Insist about loving each other.
Watoto wa neno la neema, tukishika kupendana hapa
Sons of Christ, hold on to loving
pasipo kuangaliana madhaifu tulionayo,
without watching the weakness we have.
kuna kitu ambacho Mungu anaweza akafanya, nishawaambia, cha tofauti sana.
Which is different.
Unashangaa baraka za Mungu zinatembea katikati yetu sisi kwa sisi.
Just walk among us.
Lakini hapa kuna watu ambao wanaweza wakaamua kutufuata, sio kwa sababu tumewahubiria, Kwa sababu wanaona kuna mabadiliko.
They see changes.
Unaishije na jirani yako?
You live how do you live?
Unaishije na ndugu yako? Unamchukuliaje?
How do you looking at?
Kwa sababu unatakiwa umchukulie kama vile ambavyo Yesu angemchukulia yeye.
The way Jesus would have taken.
Lakini sisi wenyewe humu ndani, kwa nini huwa tuna tabia ya kulimana ngumi?
Why do you have a behavior
Unaweza usimpige mtu ngumi ya mkono, lakini ukampiga ngumi ya maneno.
with others with the punch of words?
Na maneno yanaumiza kuliko ngumi ya kawaida.
And the words hurts more than a punch.
Kwa sababu ukimpiga mtu ngumi akaumia, tayari ataenda Muhimbili, atashonwa.
Hurts hospital and
Lakini maneno yanaumiza dhamiri.
they destroy the conscience.
Unashangaa mtu aje kanisani tena,
Why someone doesn't come to church again?
kumbe amekwazwa na wenzake.
That's because it is
Biblia inasema ungamianeni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa.
each other so as to be healed.
Swala sio kukimbia.
The issue is not
Swala ni ile kujisikia kwamba mimi nimehukumiwa kumfanyia ndugu yangu vibaya au kumsema vibaya. Ujisikie vibaya, alafu mfuate umwambie nisamehe.
I'm sorry.
Nisamehe. Kwa maisha ya msamaha ni maisha ya Mkristo.
The life of sorry is the life of Christ.
Na huwezi kuwa na moyo wa msamaha kama hakuna pendo la Mungu ndani yako. Wewe kama wewe huwezi kuwa na pendo, huwezi.
When you're
Kinachotusababisha tuwe na pendo la kweli kwa sababu Yesu amelimimina.
because
Lile la kwetu linakufa kwa sababu hatuna pendo linaloweza kuvumiliana na mtu alipo.
there is no love which is
Upendo wako ni wa muda mfupi sana.
your love is just for a short time.
Unaumia, unaumizwa na unaumia kweli kweli.
It's hard. It hurts very much.
Ndio maana ukuta mtu anatembea na hasira, anatembea na chuki, anatembea na ghadhabu.
Things,
Sasa vile vimemuumiza kwenye dhamiri.
because there are things which destroy his conscience.
Huwezi kumwabudu Mungu tena vizuri.
You cannot worship
Na shida, dhamiri yako ikiumia,
when your conscience is beaten.
hata neno la Mungu haliwezi kupata nafasi likakaa.
Get a chance to set.
Haliwezi.
Cannot.
Na ndio kicho kilichofanyisha wana wa Israeli wakashindwa kubadilika. Maumivu ya moyo. Musa anaenda kuwatoa, anawaambia habari njema, zinagonga mwamba, hawaelewi.
Their hearts. Just
Kwa sababu mioyo yao iliumizwa na mateso ya Misri, kwa dhamiri zao zikaumia.
beaten
Usipende kukaa na maumivu.
you don't like you can stay in the church and you're not there.
Utakaa kanisani haupo. Na kama unataka kuamini, gombaneni afu hamjatengeneza, afu mnasali kanisa moja.
Fight and you're not created.
Umizaneni, njooni kanisani, mnasali kanisa moja.
Yes, then come to church and you pray.
Mwili tutauona hata kama ukifundishwa, mpaka siku unaenda kutengeneza hicho,
You will see the body even if you're taught. The day you're going to meet it.
kwa sababu dhamiri yako imefungwa.
Because your conscience
Na hapo ndipo ambapo shetani huwa anapatia nafasi.
Satan get a chance.
Ndio maana anasema msimpe ibilisi nafasi.
Don't give Satan a chance.
Namba 2,
Second,
tabia za Mkristo za msingi, kuchukuliana.
the habits of a Christian is taking each other.
Kuchukuliana.
Taking each other.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 6
The book of
na mstari ule wa 2.
chapter 6, verse 2.
Wagalatia 6 mstari wa 2, mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Rudia tena.
Mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Mchukuliane mizigo
Bear the loads.
na kufanya nini? Kuitimiza.
Kutimiza hivyo sheria ya Kristo.
Kuitimiza sheria ya nini?
Ya Kristo.
Sheria ya Kristo maana yake kinachozungumzwa hapo ni sheria ya upendo.
Is the law of love.
Chukuliane mizigo. Namna ya kumchukulia mwenzio
To bear the way he is.
jinsi alivyo. Pale juu anazungumza habari ya kuwa makini usije ukajaribiwa na wewe. Ndio maana anasema mtu akigafilika katika jambo lolote, mrejesheni kwa roho ya upole.
Turning to the
Amen. Anasema uwe makini usije na wewe ukajaribiwa kama yeye. Mrejeshe kwa roho ya upole. Ndio maana anasema mchukuliane mizigo.
Spirits, bear each other's
Namna ya kuchukuliana, kwa sababu wewe una madhaifu na yeye ana madhaifu.
the way of bearing. And he has a weakness.
Hiyo lazima ukubali kwamba mimi ni dhaifu na yeye ni dhaifu, lakini nawezaje kuuchukua udhaifu wako?
How can I bear his weakness?
Kwako ni mzigo, au kwangu mimi nauona ni mzigo.
To you is a burden. I see it as a burden.
Udhaifu wako umekuwa mzigo kwangu, nawezaje kuuchukua ili tukaendelee kuhesabika mbele za Kristo, tukaendelee kuhesabika mbele za Kristo kwamba sisi bado ni wenye haki,
Your weakness has become a burden to me. Must continue that we are the one
kwa sababu tunachukuliana.
because we bear each other.
Lakini madhaifu yetu
It's our weakness.
ndani ya kanisa yamekuwa sababu ya kutuseparate,
Become a reason of
ya kututenganisha.
separation.
Mtu na kanisa hili hakuna kuelewana, mtu na huyu na huyu hawaelewani, tuko separated, we are not together.
They are hatuko pamoja.
Kinachosababisha nini?